Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Hii ndio sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali. Sasa kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma. Bwana, bado tuko na Fahyma pamoja na mzee mzima Rayvanny. Fahyma bwana jana aliweza kujisifu sana katika mitandao ya kijamii, na ni kitu kizuri sana kwa mtu kujiamini kwamba ni mzuri, yuko fresh, ni pisikali na vitu kama hizo. Siku ya jana Fahyma aliweza kujisifu sana katika mitandao ya kijamii akijisema kwamba ni mzuri sana lakini pia ni pisikali, au sio? Na baadhi ya mashabiki wengi wanakiri, wanaomshabikia sana Fahyma wanakiri na kusema kwamba ni kweli Fahyma ni mrembo, na hawajui kwa nini Rayvanny amekuwa akimzingua sana na vitu kama hizo. Tunafahamu kwamba Fahyma ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akisema ukweli na kusema kwamba ni kweli anampenda sana mzee mzima Rayvanny, na mara nyingi sana amekuwa akitamani kwamba warudiane wawe pamoja wale watoto wao. Of course mama siku zote lazima atamani kuona kwamba mtoto wake ana furaha, na mara nyingi sana mtoto akilelewa na wazazi wawili ndipo anakuwa na furaha zaidi, kwa sababu anakuwa yuko huru sana kuwa na wazazi wake, lakini pia atakiwa na marafiki zake hawezi kumchekacheka kama jinsi ambavyo ilivyo kwamba watoto wanachekwa sana kama mama haishi karibu na baba yake, kuna ugomvi na vitu kama hizo. Mtoto hawi huru, anakuwa na mashaka, hata kisaikolojia hakai vizuri. Kwa hivyo Fahyma ni moja kati ya mtu ambaye anapigania sana mahusiano yake yeye na mzee mzima Rayvanny, na kikubwa zaidi ambacho natamani ni kuwa na ukaribu mkubwa na mzee mzima Rayvanny, kitu ambacho kwa sasa kinaonekana hata katika mitandao ya kijamii. Sasa moja kati ya story ambayo kila mmoja ameipenda sana ni baada ya Fahyma kuweza kujisifia kwamba ni mzuri sana tena ni pisikali, kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba anajiamini, lakini pia kuna vitu vingi sana ambavyo anatamani kuvifanya, kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akiposti picha mbalimbali na kubahatika kupata baadhi ya tunzo mbalimbali, au sio? Sasa kitu kikubwa ambacho mashabiki wengi wamekipenda kwa Fahyma ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa karibu sana na mtoto wake, lakini pia kutamani kuona kwamba furaha ya mtoto wake inadumuje. Kitu ambacho nikiomba ni kwamba awe na mzee mzima Rayvanny, ni kitu ambacho mara nyingi Fahyma amekuwa akitamani kiwe hivyo. Sasa baada ya kuweza kuposti video siku ya jana akijisifia kwamba ni mzuri, ni mrembo na hamna mtu ambaye anamshinda urembo, basi kila mmoja aliweza kumpongeza sana. Mashabiki zake wengi ambao wamekuwa wakitamani sana kumuona yeye pamoja na mzee mzima Rayvanny wanakuwa tena kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Kiukweli ni kwamba walimpongeza sana, lakini pia walithibitisha kwa kukomenti alama fulani za kuonyesha kwamba wanampenda, lakini pia ni kweli anachokizungumza kwamba yeye ni pisikali na vitu kama hizo. Hii inaashiria kwamba ni kweli yeye na mzee mzima Rayvanny kuna hatihati ya wawili kuweza kurudiana. Yani hii ni habari njema sana kwa mashabiki zake, kwa sababu juzi kati kumekuwa na skendo mbalimbali kuhusiana na picha mbalimbali ambazo zimekuwa zikiendelea kuenea katika mitandao ya kijamii pamoja na video mbalimbali zikionyesha wawili hawa wakiwa kwenye kitanda kimoja. Ijapokuwa baadaye Fahyma aliweza kukanusha na kusema kwamba sio kitanda kimoja, japokuwa ni nyumba moja ambayo wanaishi yeye na mzee mzima Rayvanny. Kitendo cha kusema hivyo kwamba ni nyumba moja ambayo wanaishi na mzee mzima Rayvanny, kwa maana kwamba mara nyingi mzee mzima Rayvanny anamtembelea sana Fahyma pamoja na mtoto wake Jaydan, au sio? Ni kitu ambacho mara nyingi kila mmoja amekuwa akikifurahia, lakini pia mashabiki wale wengi kupendezwa na majibu ya Fahyma kwamba ni kweli bwana, ile ni nyumba moja tunaishi mimi na mzee mzima Rayvanny. Sasa hapo mtajaza wenyewe kwamba ni kitanda kimoja au vipi, lakini ni nyumba moja. Na tuliona ile video ni kwamba vitanda vilikuwa vinafanana. Kitanda ambacho alikuwepo Rayvanny ni kitanda ambacho alikuwa Fahyma, ni vitanda viwili ambavyo vilikuwa vinafanana. Sasa akisema kwamba ni vitanda viwili lakini nyumba ni moja, ina maana kila kitanda kipo kwenye chumba chake. Huenda ikawa ni kweli, lakini kukaa tu kwenye nyumba moja ni kitu ambacho kinaashiria upendo kati ya hawa watu wawili, Fahyma pamoja na mzee mzima Rayvanny, au sio? Sasa tunapata picha hapa kwa sababu mzee mzima Rayvanny alizungumza kwamba anaoa mwaka huu 2021, lakini pia hata Fahyma juzi aliyofanya interview pale Wasafi aliweza kuzungumza na kusema kwamba ni kweli mwaka huu 2021 anafunga ndoa, ijapokuwa hakumtaja mtu ambaye anafunga naye ndoa, lakini huenda akawa ni Rayvanny. Ijapokuwa Rayvanny kwa sasa amekuwa akionyesha kwamba ana mapenzi makubwa sana na Paula, lakini bado nafasi kubwa ipo kwa Fahyma kwa sababu ni mzazi mwenzake, na ni kitu ambacho kimekuwa ikionekana katika mitandao ya kijamii jinsi ambavyo wanaonyeshana mahaba, mapenzi.
na vitu kama hizo. Sasa nikupe nafasi tu mpenzi mtazamaji wa Zedee Media uweze kutoa maoni yako, lakini kabla sijakupa nafasi hiyo nikukumbushe tu kwamba bado huja subscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma.